Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram ajma'in. Amma ba'd. بعون الله سبحانه وتعالى وتوفيقه ومشيئته، Allah subhanahu wa ta'ala ametukusanya kwa mara nyingine katika muda huu baada salati dhuhur, ikiwa tunaendelea na darasa zetu, na ikiwa leo ni dhuhur yauma thulatha, na hii ni ya dhuhuri ya siku ya Jumanne athamin min shahri Sha'ban, ya tarehe 8 ya mwezi wa Kiislamu, mwezi wa Sha'ban mwaka 1447 Hijiria. Darasa tulionayo ni darasa ya kitabu Ithafu Ahli al-Iman bidurusi shahr Ramadan, na leo insha Allah taala tutaingia katika darasa ya 4. Qala al-musannifu حفظه الله تعالى العلامة الفوزان: الدرس الرابع بيان ما ينبغي أن تشغل به أوقات رمضان المبارك. الدرس الرابع، darasa ya 4 katika mfululizo wa madarasa ya kitabu hiki. Sheikh anasema bayanu ma yanbaghi, kubainisha kile ambacho kinatakikana, an tushghala bihi awqatu Ramadan, zishughulishwe kwa kitu hicho nyakati za Ramadhani almubarak, Ramadhani iliyobarikiwa. Bayanu ma yanbaghi, kubainisha kile ambacho kinatakikana, an tushghala bihi, zishughulishwe kwa kitu hicho, awqatu Ramadhana almubarak, nyakati za Ramadhani zilizobarikiwa. Bimaana katika masiku yale ya Ramadhani ambayo kwa hakika ni masiku machache, ayyaman ma'dudat, ni siku 29 au siku 30. Masiku yale ni masiku yaliyojaa baraka na yaliyojaa kheri. Sasa Sheikh anatufunza hapa nyakati kama zile za Ramadhani zitumike kwa mambo gani? Msimu kama ule wa Ramadhani watu washughulike na nini? Darasa hii ya 4 inatufunza mambo hayo, kile ambacho kinatakikana zishughulishwe kwa kitu hicho nyakati za Ramadhani iliyobarikiwa. Qala hafidhahu Allah ta'ala, alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi, sifa njema zote ni stahiki ya Allah juu ya fadla zake na wema wake subhanahu wa ta'ala. Tafaddala alaina bibulughi shahri Ramadhana, amefadhilisha juu yetu, bimaana amekirimu. Tafaddala alaina, amefadhilisha juu yetu, bibulughi shahri Ramadhan, kwa kufika katika mwezi wa Ramadhan. Wakati Sheikh anaandika kitabu hiki ilikuwa ni kipindi cha Ramadhan. Wa makkanana fihi, na akatumakinisha sisi ndani ya huo mwezi wa Ramadhani, min al-a'mali salihati, kutokamana na matendo yaliyokuwa mazuri, matendo mema. Wa makkanana fihi, na akatumakinisha sisi ndani ya hiyo Ramadhani, Min al-a'mali as-salihati, tukamana na matendo mazuri, allati, matendo ambayo tuqarribuna ilayhi, yanatukurubisha sisi kwake yeye Allah. Wassalatu wassalamu, na swala na salamu, ala nabiyina Muhammadin, zishuke juu ya mtume wetu Muhammad. Kana awwala sabiqin ila alkhairat, amekuwa huyo Muhammad ni mwenye kufuzu wa kwanza, ni mkimbiliaji wa kwanza. Kana ay Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam awwala sabiqin, ni mwenye kukimbilia wa kwanza, ila alkhairat, kuzikimbilia khairi. Wa huwa kadhalika alayhi salatu wassalam. Kadhalika wa ala alihi, na sala na salamu zishuke juu ya watu wa nyumbani kwake mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ashabihi, na juu ya masahaba zake, alladhina, masahaba ambao amanu bih, wamemwamini yeye. Masahaba walimwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, waazzaruhu ay wahtaramuhu, na wakamuheshimu yeye, wakampa heshima ya hali ya juu. Wanasaruhu, na wakamnusuru yeye, masahaba hao. Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, na wakaifuata nuru ambayo imeteremshwa pamoja naye Muhammad. Kisha anasema ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu, as-sahabatu radiyallahu ta'ala anhum. Amma ba'du, ama baada ya hayo yaliyotangulia, Sheikh anatuambia fausikum wa nafsi fi hadha ash-shahr al-mubarak bitaqwa Allah, wa hakadha yanbaghi an nakuna fi shahri llahi Ramadan. Ndivyo ambavyo yatakiwa tuwe sisi unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao tayari umeanza kubisha hodi katika miji yetu. Hii ni Shaabani 8. Fausikum, na ninakuhusieni nyinyi Waislamu, wa nafsi, na kuihusia nafsi yangu, fi hadha ash-shahr al-mubarak, katika huu mwezi uliobarikiwa. Unakusudia mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani. Anatuhusia na kuihusia nafsi yake Sheikh bitaqwa Allah, natuhusia kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wa fi ghairihi min ash-shuhuri, na katika usiokuwa huo Ramadhani, katika miezi pia wasia ni huu huu, hata nje ya Ramadhani, katika miezi mingine ni wajibu sisi kushikamana na takwa Allah. Huu ni wasia wa Sheikh ndani ya Ramadhani na katika usiokuwa mwezi wa Ramadhani, katika miezi mingine. Lakini Ramadhani ni mwezi wa kipekee, na anasema walakinna hadha ash-shahra lahu maziyatun khassatun, lahu maziyatun khassahu Allahu biha. Inawezekana hiyo lakin ikawa ni mukhaffafa, ukasema lakin hadha ash-shahru, si ndio? Itakuwa ni kama atifa. Walakinna hadha ash-shahra, na lakini huu mwezi huu, lahu maziya, una kipambanuzi, khassahu Allahu biha, amehusisha Allah subhanahu wa ta'ala mwezi huu kwa kipambanuzi hicho. Mwezi wa Ramadhani una kitu maalum ambapo Allah ameuhusisha huo mwezi wa Ramadhani kwa kitu hicho. Fahuwa mausimul khairat, nao huo mwezi wa Ramadhani ni msimu wa kheri mbalimbali. Waqad ruwiya annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa hakika imepokelewa kwamba hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yad'u bibulughi Ramadhan, alikuwa anaomba dua. Kana yad'u Allah bibulughi Ramadhan, alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufika mwezi wa Ramadhani. Mtume akiomba dua Allah amfikishe na awafikishe Waislamu katika Ramadhani. Fakana yaqul idha dakhala shahru Rajab, na akawa anasema, yani Mtume alayhi salatu wassalam, pindi unapoingia mwezi wa Rajab. Mtume katika dua zake zimekuja kwenye hadithi yuhassinuhu baadhi ahli alilm, na wengine wanaidhoofisha min haythu sanad, kwa upande wa isnadi yake, lakini wanakubaliana na maana yake. Mtume alikuwa akisema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban, ya Allah, twakuomba tubarikie sisi katika mwezi wa Rajab na katika mwezi wa Sha'ban, tuwekee baraka katika Rajab na utuwekee baraka ya Allah katika Sha'ban kama hii tulionayo. Waballighna Ramadhan, na utufikishe sisi katika mwezi wa Ramadhan, kwa sababu hiyo ni neema Allah kukuchagua wewe ukafika katika mwezi wa Ramadhan, kwa kuwa umechaguliwa kufika katika fursa. Wajua, kwa sababu sheitani anatuchezea sisi sana na ujinga umekuwa mwingi kuhusu dini yetu, mara nyingine hatuzioni fursa wala hatuzifurahii zile fursa ambazo huwa tunazipata, kama hii fursa ya Ramadhani ambapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamuomba Allah atufikishe Ramadhani, kwa kuwa Ramadhani ni shamba lenye mazao, ni mahala pa kuvuna. Sisi tunaweza tukafurahia fursa za kidunia ambazo tunazipata, vicheko kweli kweli. Unaonaje wewe ukalima ukafika wakati wa mazao, wakati wa kuvuna, wakati unavuna na soko limependeza huko, wakati unavuna mahindi yako au mpunga wako, wanakuambia jamaa, sio mchezo bwana, bei imenyanyuka huko sokoni. Hivi unakuwaje wakati ule unavuna? Wajua kwamba nimekutana na bei ya kueleweka, fursa ile ya kutajirika, nachekelea kweli kweli, kwa sababu ni fursa. Na mfano wake katika mambo ya kilimwengu, angalia watu wanavyofurahi wakipata kozi katika maeneo ya ajira, kozi ya kwenda kusoma kidogo, ukirudi una nafasi, cheo kinapanda, fursa. Mtu vicheko, bwana nimepata kozi bwana, ndio nakwenda hivi. Anajua akirudi posho inaongezeka au mshahara unaongezeka, fursa hii na haichezei. Atakwenda hata kama mgonjwa, sema nitaponea huko huko. Kwa mchezo nini? Nafasi itakuja lini tena? Mimi nitapona huko huko, kweli nina malaria, lakini haya nitameza dozi kwenye basi huko. Na mfano haya katika mambo ya kilimwengu. Lakini wallahi Ramadhani inatujilia sisi ni fursa kubwa, ni kheri. Wakati mwingine hatuzioni fursa wala hatuzitumii wala hatufurahi kuja Ramadhani baadhi yetu, kama tulivyozungumza katika madarasa yaliyopita. Tujifunze kitu hapa. Haya, Sheikh anasema waruya annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na imepokelewa vile vile kwamba hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yubashiru ashabahu biqudumihi, alikuwa anawabashiria masahaba zake kwa kuwasili huo mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ikiingia, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anazungumza maneno ya bishara ya kufurahia na kuukaribisha mwezi huu. Wayubayinu lahum mazayah, na anawabainishia wao yale mambo yake maalumu. Mazaya ni yale mambo mahsus. Wayubayinu lahum mazayahu, na anawabainishia wao hao masahaba yale mambo maalumu ya huo mwezi wa Ramadhani.
Fayaqul, na anasema, ayuha nnasu, enyi watu, qad adhallakum shahrun adhimun mubarak, ay qadima ilaykum, kwa hakika umekuandamieni nyinyi, umekujilieni nyinyi, shahrun adhimun, mwezi uliokuwa mkubwa, mubarakun, uliobarikiwa, umewasili kwenu, umefika kwenu. Na zimekuja riwayati mbalimbali namna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akiukaribisha mwezi wa Ramadhani, kama hiyo riwaya iliyotajwa hapo chini kwa urefu. Hadithi ya Abi Huraira imetajwa kwa urefu hapo. Mtume alayhi salatu wassalam akifurahia na kubashiri kuja Ramadhani, akiwaambia atakum Ramadhanu shahrun mubarak, umekujilieni mwezi wa Ramadhani, mwezi uliobarikiwa. Faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu, hadithi Abi Huraira inda Ahmad. Amefaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu funga yake hiyo Ramadhan. Tuftahu fihi abwabu samaa, inafunguliwa katika huo mwezi wa Ramadhani milango ya mbingu. Watughlaqu fihi abwabu aljahim, na inafungwa katika huo mwezi wa Ramadhani milango ya moto. Watughallu fihi maradatu shayatin, na wanafungwa minyororo katika huo mwezi wa Ramadhani wale maifiriti zaidi katika mashaitani, wale waovu zaidi katika mashaitani. Maana mashaitani wana mashaitani wao, wale waliozidi katika uovu. Lillahi fihi lailatun, anao Allah ndani ya mwezi huu wa Ramadhani usiku ambao khairun min alfi shahri, ni bora usiku huo kuliko miezi 1000. Lailatul Qadri, lau ukiafikiwa kufanya ibada katika usiku huo. Lailatul Qadri huupati katika mwezi wowote ila kwenye Ramadhani. Lakini sisi ndio tunakoroma kweli kweli katika Ramadhani, na wengine kumi la mwisho ndio kwanza wanaacha swala. Desturi za miji yetu huku utaona shamra shamra za Ramadhani na bidii kumi la kwanza na lile la pili, la pili likianza kuingia mwisho tu misikiti inapungua watu. Kumi la tatu pana watu hawaswali tena. Kumi la mwisho la Ramadhani pana watu hawaswali tena. Wakati ule ndio wakati wenyewe wa kujipinda, kwa sababu pana usiku wenye cheo unapatikana katika yale masiku ya autar katika kumi la mwisho la Ramadhani. Ndio akasema hapa, nasoma faida tu mimi, man hurima khairaha faqad hurima, yoyote atakayenyimwa kheri za usiku huo, huyo amenyimwa kweli kweli, kazibwa hasa. Kisha shaka anasema wayahudhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na anahimiza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ashabahu, kuwahimiza masahaba zake, ala alijtihadi fihi, juu ya kujitahidi ndani ya hiyo Ramadhani, bil a'mali saliha, kwa kuzifanya amali njema, min faraidhi wa nawafil, zikiwemo faradhi na sunna, wa min salawatin wa sadaqat, na zikiwemo sala, ni mamoja ni sala za faradhi na za sunna kama alivyotaja hapa. Min salawatin, zikiwemo sala za faradhi na za sunna, wa sadaqatin, na sadaka mbalimbali, watu kujitolea katika Ramadhani. Ni mmoja ni sadaka za wajibu kama vile az-zaka, au ni sadaka za sunna, sadaka mbalimbali kuwasaidia maskini, mafukara, mayatima, wajane, kuwafuturisha wafungaji na mfano mambo hayo. Bali watu wenye ghera na dini yao, kuna watu huchelewesha zaka zao wakazifanya kuzitoa katika Ramadhani, wakautaimu muda wa Ramadhani. Wengine wana ghera zaidi, acha hao wenye kuchelewesha.
Wengine wanatanguliza, inafaa kufanya hivyo, anatanguliza zaka ya mwaka ujao kabla haujamalizika, kwa kuwa amekutana na Ramadhani, anaitoa zaka. Alafu mwaka ukifika ule wakati wa zaka anapiga hesabu, kama kile alichokitoa kilikuwa kimepungua anakijazia, anakuwa ametoa kwa hesabu ya mwaka wa nyuma, lakini atoe ndani ya Ramadhani. Mtu anatanguliza kwa kuwa anajua faida ya kutoa sadaka ndani ya Ramadhani, ujira wake ni maradufu, si ndio eh? Lakini pana watu wengine anafurahia Ramadhani ndio mwezi wa bajeti, ndio mwezi wa kubana, si ndio? La, ikiwemo swala na zikiwemo sadaka mbalimbali. Asema wabadhli ma'rufin wa ihsan, na kuutoa wema, wabadhli ma'rufin wa ihsanin, na kutoa wema kwa watu na ihsani mbalimbali. Wa sabrin ala ta'ati llahi. Haya ni mambo Mtume akiwahimiza masahaba, na kufanya sabr juu ya taa ya Allah, ukasubiria kuziswali faradhi kwa jamaa, ukafunga biashara yako, ukahudhuria katika jamaa, hata kama kuna wateja chungu nzima hapo nje, unamwambia as-salah, huu ni wakati wa sala jamaa, tutarudi kwenye biashara baada ya swala. Sio ule ujanja ujanja unaacha ofisi wazi, unaiacha na vijana eti wanaambiana wenyewe tunapokezana, mimi ninakwenda alafu ngirudi mwenda nyinyi, na hao mnawauzia, wanatakiwa wakaswali. Wewe usiwakusanye Waislamu wakati wa swala ukiwauzia, usijibebeshe dhima ambazo si wajibu wako. Na nyinyi ndugu zangu pia mkaswali, maana yake hata kafiri atakiwa aswali, lakini sharti mpaka asilimu. Swala inamuhusu. Useme lakini wengine wa Kristo, ma salakakum fi saqar, walijibuje? Ni kitu gani kilichowatia katika moto wa saqar? Qalu lam nakum minal musallin, sisi hatukuwa ni katika wenye kuswali. Swala inawahusu mukallafin mpaka makafiri, lakini wao wasilimu kwanza, alafu wachukue tahara. Sisi tayari tumesilimu, ni tahara tu, lakini wote atakiwa tuswali. Sasa ile tabia ya kuacha vijana ni yale yale tu, unawauzia watu na kununua kwa watu, wanatakiwa wawe msikitini wakati huo. Funga, wai jamaa. Haya, katika miezi mingine hamna habari, ndio utaratibu zenu hizo za kupitwa na jamaa. Ramadhani pia tujitahidi. Kwa hivyo na kusubiri juu ya taa, lakini pia wa imarati naharihi bisiyam, na kunawirisha huo mchana wa Ramadhani kwa funga. Wa imarati naharihi bisiyam, na kunawirisha mchana wake huo mwezi wa Ramadhani kwa kufunga. Wa lailihi bilqiyam, na usiku wake kwa kusimama qiyam. Wa saatihi, na masaa yake huo mwezi wa Ramadhani, bitilawati alquran, kwa kuisoma Qur'ani. Wa dhikrillahi azza wa jalla, na kumtaja Allah azza wa jalla. Mambo kama haya ndio alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwahimiza masahaba zake kuyafanya ndani ya Ramadhani. Wayafanya haya yakiwa yana kiwango cha faradhi au yakiwa yana kiwango cha sunna. Sheikh anatuambia akitunasihi, fala tudayi'uhu bilghaflati wal-i'rad, na msiupoteze mwezi wa Ramadhani, msiuchezee ukawapita tu. Fala tudayi'uhu, na msiupoteze huo mwezi wa Ramadhani bilghaflati wal-i'rad, kwa kughafilika na kwa kuupa nyongo mkaupuuza. Bilghaflati wal-i'rad, kwa kughafilika na kwa kupuuza, msifanye hivyo. Asema kahali al-ashqiya, kama ilivyokuwa hali ya watu waovu.
Pana watu ni waovu, wameghafilika mpaka na Ramadhani. Waislamu wenzetu, Ramadhani hana habari, yani mwezi wa Ramadhani kwake yeye ni kama miezi mingine, yuko na mambo yake ya haramu vile vile, sio mtu wa ibada, anaendelea hivyo hivyo, hana hofu kwamba walau huu ni mwezi wa tofauti. Sheikh anatuambia tusiwe katika ghafla kwa kiwango hiko, kama vile hali ya waovu, alladhina, wale ambao nasullaha, wamemsahau Allah, faansahum anfusahum, na akawasahaulisha wao nafsi zao. Wao wamemsahau Allah, hawana habari na dini yake, wala hawamwabudu, na Allah akawapa mtihani, nao wakazisahau nafsi zao. Faansahum anfusahum, na akawasahaulisha wao nafsi zao, wala hawana habari. Fala yastafidun, hawa watu waovu hawa hawapati faida yoyote. Fala yastafidun, na hawapati faida yoyote, min mururi mawasimi alkhairi, kutokamana na kupita misimu ya kheri, wao hawapati faida. Misimu inawapita wamekodoa macho tu. Wala yaarifuna laha hurma, na wala hawatambui kwa hiyo misimu ya kheri utukufu wowote. Wala yuqaddiruna laha qima, wala yuqaddiruna laha qima, na wala hawaipi misimu hiyo, hawaikadirii misimu hiyo kwa kuipa thamani. Wao wanaona Ramadhani ni kama miezi mingine. Sheikh anaeleza, tuendelee kidogo hapo. Sema kathiru minan nas, wengi miongoni mwa watu, la yaarifuna hadha ash-shahra, hawaufahamu mwezi huu, mwezi wa Ramadhani, hawautambui huu mwezi, illa annahu shahrun litanwi'i al-maakili wal-masharib, isipokuwa ni kwamba hakika huo mwezi, watu wengi haya ndio maarifa yao. Kathiru minan nas, wengi miongoni mwa watu, la yaarifuna hadha ash-shahra, hawaujui huu mwezi wa Ramadhani, hawautambui huu mwezi wa Ramadhani, illa annahu, isipokuwa kwamba hakika huo mwezi wa Ramadhani, shahrun litanwi'i al-maakil, ni mwezi kwa ajili ya kusampulisha vyakula, wal masharib, na kusampulisha vinywaji. Pana watu hakuna wanachojua kuhusu Ramadhani ila jambo hili, kwamba ni mwezi wa kubadilisha vyakula na kuviweka kwa sampuli mbalimbali na vinywaji. Anachokijua ni draft kwenye futari basi, kwamba bwana futari utaratibu wake hakiwi chakula kimoja. Bwana futari lazima draft pale, tambi kidogo, muhogo wa nazi kidogo, magimbi kidogo, pana rosti pale, hicho tu ndio anachokijua. Sheikh anasema pana watu mughaffalun, walijualo ni hili, kula tu. Haya, mnasemaje? Hawa hawapo? Tupo, tupo. Na saa hizi watu wako mbio kujaza mastoo. Mtu anakwenda mbio store iwe ko na mafriza, vitoweo, lakini ibada sio mtu wa ibada, wala hajiandai kwa ibada, yeye na familia yake. Kutwa ni kuwashughulisha wanawake kupika tu vyakula vingi. Wanawake hawaswali, hawasomi Qur'ani, hawafanyi adhkari, hawaswali faradhi wala sunna, na watu wanafunga nyumbani pale, wala hawasaidii katika kheri, wala hawahimizi. Mughaffal. Sheikh anasema fayubalighuna fi i'ta'i nufusihim ma tashtahi, na wanazidi wanapea watu hawa mughaffalun, watu wakula na kunywa hawa. Fayubalighun, na wanapea, wanazidi yani, fi i'ta'i nufusihim, katika kuzipa nafsi zao, ma tashtahi, kile ambacho nafsi inatamani, basi wanaitimizia. Bali Sheikh anasema wayukthiruna min shirai alkamaliyat min alat'imati walashriba, na wanakithirisha Katika kununua vile vikamilishaji katika vyakula, min al-at'imati, katika vyakula, wal ashriba, na katika vinywaji, vile vitu vya kukamilisha, si vyakula vya msingi, ni vitu tu vya kukamilisha mlo. Matunda ya kila aina, hizo ndio kamaliyati. Matunda yawe pale, sijui saladi, sijui vitu gani, vinywaji vya kila aina, pana majuisi hapo ya sampuli, pana baada ya kushiba na kunywa juisi, pana dessert pia, kwa ajili ya kuleta digestion, kulainisha msosi, ma ice cream manini, basi ndio kazi yao hao. Haina maana kwamba watu wasile, msielewe vibaya maneno. Mkijipanga na haya, mmejipangaje kwenye ibada? Na shaka anasema kula sana pia ni balaa. Wa maalumun, na ni jambo lenye kujulikana, anna al-ikthara min al-maakili, kwa hakika kukithirisha kutokamana na vyakula, wal masharibi, na vinywaji, yukasilu ani taa, kunatia uvivu huko kukithirisha kula na kunywa, kunatia uvivu kuhusiana na taa. Na kweli ukishiba sana hata ibada unazifanya kwa uvivu, na wakati mwingine ukakwepa. Wewe jishindilie maftari mengi tu, alafu uone unapotesea kwenye tarawih. Wakati mwingine ukalala, unaumwa na nini? Vichomi. Vichomi gani umeshiba bwana? Pitiliza uji jagi nzima. Bwana nasikia kichomi hapa. Sasa kwa msosi ule usipate kichomi. Hujakaa kiibada. Au ikiswaliwa rakaa mbili karatasi moja tu. Maskini tena maimamu wetu wenyewe wanatuvumilia hawa. Juzuu kwa siku. Kwenye rakaa 8 juzuu moja. Wakati mwingine wanapunguza. Waangalie watu walivyochoka. Akimaliza hizo rakaa mbili anakwenda kujilaza pale. Chali kitumbo hiki na hema kweli kweli. Anaambia leo sio mchezo leo. Sio kasoma ngapi imamu leo? Swala yenyewe fupi, saa 4 tushaondoka. Kula. Ni kweli. Shekhe anasema kunasababisha kuwa mvivu. Walmatlubu, sikiliza nasaha hizi mina sheikh. Walmatlubu, na chenye kutakiwa, min almuslimin, kutoka kwa Muislamu, an yuqallila min at-ta'ami washarabi, apunguze katika chakula na vinywaji. Kula kwa kiasi, kunywa kiasi, mwili uwe mwepesi kwenye ibada. Hatta yanshata litaa, mpaka apate uchangamfu kwa ajili ya taa. Maneno makubwa haya. Basi muda wetu umekwenda sana, itatosha hapa. Tutakuja kuendelea kutokea hapa darasa ya kesho. Nasaha za maana sana hizi tuzishike ndugu zangu Waislamu. Ilahuna barakallahu fikum. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.